Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Yako mwambie huu ni mwaka wangu. Mwambie huu ni mwaka wangu. Nduramugeithia, simusalimie, mwambie huu ni mwaka wangu. Mugeithie ũrĩa ũrĩenda kũringana katiba yako, either ni ya chini ama ni ya juu ama ni ya kando. Amen. Unaweza keti kwa jina la Yesu. Dakika 10 nitakuwa nimehubiri. Maana huu ndio mwaka ambao Mungu amepanga kutubariki. Na kwa sababu amepanga kutubariki, ni vyema kufurahi na kushangilia, maana ameamua. Wakati wa kesha niliuliza watu, Mungu akiamua ni nani atapinga? Akiamua utabarikiwa, ni nani atakulaani? Akiamua yule mlango amekufungulia, hakuna mtu atafunga, ni nani atasema hapana? Haleluya. Akiamua atakubariki, hakuna mtu atapi. Sababu mawazo ya Mungu si moja na ya wanadamu. Na mawazo ya Mungu si moja na rafiki yako huyo mnashindana naye mkiongea ongea. Hapana. Anaweza kukupenda saa hizi, kesho akugeuke. True or false? Haleluya. Mawazo ya Mungu ni ya vile utasimama. That's why alikuumba kwa mfano wake. Akakuweka macho mbili, maana macho ya Mungu inaangalia dunia yote. Akakupea mikono, maana mkono wa Mungu ikiinuliwa mambo inakuwa. Na Biblia inasema miguu ya Mungu kama miguu tuko nayo, miguu ya Mungu alitupea miguu kama yeye. Hiyo miguu aliye nayo inakuwaga hapa chini, maana mbinguni ndio kiti na miguu yake iko wapi? Haleluya. Ataongoza miguu yako, atakusimamisha wewe. Hii mwaka hautapingwa, hii mwaka hautafuatwa, hii mwaka hautazuiliwa. Haleluya. Na minyororo yoyote ambayo imekuwa ikikufunga, ukijaribu kufanya kitu unafungwa, haitakufunga tena. Huu ni mwaka wa Bwana. Sema huu ni mwaka wa Bwana. Ile kilio tulilia last year, hatutalia hii mwaka. Kuna maombi tuliomba tukafikiria itafanyika, lakini Disemba Mungu alituambia anakuja next year. Si ni hii sasa? Si tumeingia? Sema huu ndio mwaka wangu. Kuna mambo, kuna watu wameombea bwana zao sana, wataokoka hii mwaka. Amen. Kweli pastor? Amini kama mimi. Wataokoka mwaka huu. Kuna watu waliombea bwana zao wapate kazi kama huyo wa Mama Shiro, watapata kazi hii mwaka. Haleluya. Kuna watu wanaombea wake zao, Bwana asifiwe, wawe wake wazuri, atakuwa wazuri mwaka huu. Atakuwa akisema sema dadi. Kama analewaga, kama kazi yake ni kulewa na kuwa ni wa vita saa zote, atakuwa anakuja na kuambia sema mama, anakuita mama, ukikiana mama, wewe hapa uko na bwana, sema mama, nikuletea nini? Kwa sababu gani? Amenyenyekeshwa na Mungu. Kuna watoto hawataki kusikia vile wazazi wanasema, hii ndiyo mwaka watasikia. Amen. Kuna watu wametafuta kazi imeshindikana, baraka zinakuja hii mwaka. Kuna watu wamekuwa kitaka kumtumikia Mungu lakini wanashindwa, hii mwaka wanafunguliwa katika jina la Yesu. Biblia inasema katika Isaia, mahali tunajua Isaia 40. Isaia 40, Dennis tusomee. Isaia 40 naanzia 7. 27 inasema ya kwamba
Mbona unasema, e Yakobo?
mbona
Mbona unanena, e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie?
Fikisha hapo kwanza. Mbona ni wewe ta sasa. Si kuna mambo fulani tumekuwa tunaona kama inasimama mpaka wakati ile tunaona kama Mungu ametuacha, si kweli? Ni kweli, tuseme ukweli. Wakati ile unaona kama Mungu asikii, haoni vile ninatakaga na kuomba ninaombaga ni kama yani anakuuliza, mbona unasema Wanjiku? Mbona unasema Mwangi? Otieno, mbona unasema Bwana ameniwacha? Eti Bwana amenisahau? Eti njia za Mungu zimefungika, hivyo basi ni kama niko peke yangu. Mbona unanena hiyo? Mbona unaongea hiyo? Na yeye anakusikilizaga bado. Alafu inaendelea inasema,
Je, hukujua?
Sikia vile unaambiwa wewe ambao umekuwa ukinungunika, je, hukusikia?
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia.
Hebu rudia, ona.
Je, wewe hukujua? Hukusikia?
One hapo, hukusikia.
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki.
Sikia.
Akili zake hazichunguziki. 29. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamgojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Ndio. Hawatazimia. Praise the Lord. Mbona unanena na unaongea eti njia ya Mungu imefungwa, eti ni kama hakuna njia ya baraka, ni kama amefunga masikio yake, ni kama haonagi. Lakini Biblia inasema kwamba usiongee hivyo, maana yeye anakuona, anakutazama, anakuwaza mawazo mema ya vile utasimama, ya vile utaendelea, especially this year. Yeye amepanga kukusimamisha, amepanga kukuinua, amepanga kukaa na wewe. Ukipitia mahali kuna giza, yeye atakuwa pamoja na wewe, maana anasema njia zake hakuna wakati zitafungwa. Haleluya! Yeye haonagi giza, akija kubariki ako tayari kutubariki. Yeye ameshika baraka na mikono yake ili akuje atubariki, ili akuje atuinue katika jina la Yesu. Na maana anasema hivyo kupitia mdomo wake. Yeye hakuna wakati anadanganya, yeye hakuna wakati anaongea mambo ya uongo. Akiamua ameamua, akisema amesema. Naona kama tuko pamoja. Anaitwa Mungu. Hiyo mawazo unafikiria, Pastor, silituhubiria hivyo siku nyingine. Neno la Bwana ni mpya kila. Amen. Na maana mimi nasikia furaha, maana jua Mungu aliniambia hii ndio mwaka wangu ambao atakuja kunibariki, na mimi nakugaidhia hizo baraka zenye niko nazo. Hata kama utangojea wewe ngojea tu. Kuna mambo inaweza fanywa na huambiwi, unaona tu na macho. Ukifikiria itakuja itangazwe hapa bilionea, kute itangazwi, unaona tu gari imekuja imesimama pale. Ama uone nikiwaambia waja tuko naye, ndio itaitwa. Fikiria mipango inapangwa hapa, kuja hakuna mipango, maana akiamua ameamua. Kuna Unanielewa vile nasema? Haleluya. Kwani ukinunua gari, Mungu akipea gari unakuja hapa, sisi tutaona umekuja nayo. Sasa ile tumekuja umekuja nayo. Sisi ndio tutaona ukitoa ushuhuda baadaye. Haleluya. Praise the Lord. Wacha watu waone vile Mungu atakutendea. Ako tayari kuja kutenda mambo makubwa, yale hatujui, yale hatuwezi fikiria, amepanga kukubariki. Kwambia kwamba unamngojea na wewe ukae kando. Katiba ile ile tulikuwa nayo ya last year, ni mtu anafanya vile anataka. Hii mwaka bana anafanya hivyo. Kwa sababu gani? Hautapata hizo baraka. Haleluya. Malaika akikwambia tunafuata hapa, please kubali kutii, tufuate. Wacha kuwa na katiba yako, kwa sababu ukiwa na yako kando utakuta unakaa nyuma na andu marikuragia kari kiwekire. Dakika mwisho ri hana ta ũrĩa Ayubu oragio. Dakika mwisho utakuwa kama vile Ayubu alikuwa anaulizwa. Withuthurie. Sababu kwa sababu hutaki kufuata wengine vile wanasema, vile tumekubaliana, vile malaika, vile Mungu anasema, tumesema tunafuata, tunafanya hivi. Kubali kufanya, sababu watoto wote ambao wanakubali kutii baba yao na wao wanapata baraka zake. Pigia Bwana Yesu makofi. Ulira Yesu roho kama unaamini. Enda Yeremia, nikumaliza ninamaliza. Yeremia 1. Yeremia 1:19. Yeremia 1:19.
Biblia inasema katika Yeremia 1 mstari wa 19, nao watapigana nawe.
Sikia. Unasikia? Ngoja tusikie Dennis. Unasikia vile unaambiwa? Wewe ambao umekubali kufuata mwito wa Mungu. Si umekubali kufuata? Si umekubali kufuata? Yes or no? Kama umekubali, naye Mungu atakubali kupanga jeshi likulinde. Amen. Utakuwa katika orodha. Kuna maneno mke wangu amesema, hapo ameniambia hata mimi nasikia hapa. Amen. Ametuambiaje? Sijui aliona watumishi wa Mungu wengi kwa TV, sijui nini, mambo mengi, na wamepanga laini, ni shamba zilikuwa zinapeanwa. Ni atwira uguo. Ni mwanyi ni munyitaga Ngai akiaria, ithe ti uguo. Si shamba tu. Pastor alikuwa pale. Kwa watumishi wengine. Kanasha. Inywe mwerwo. Uguo ndi hau. Ndiye Bwana Yesu makofi. Ungejiuliza wewe uko hapo. Na maana hizo ni baraka zinapangwa na Mungu ya mwaka huu. Na maana Mungu anachukua sasa hii mwaka ni kuchukua, anachukua majina wale watapata shamba. Shamba ni baraka za kila aina ili mavuno ipatikane mingi. Next year watu watakuwa wakifanya nini? Wakiwa na wimbo mpya ya vile hii mwaka wamelima na wamepata baraka nyingi. Wengine nashindwa maneno yenye nitasema. Kuna siku nilikuja nikaambiwa na mtu, watu wawili different people. Kania pastor, anza kujiandaa, usiangushe roho yako, sababu kuna wakati kulikuwa na maroli zenye zitakuwa zinatangaza, zinazunguka zikitangaza injili, na kuna lori moja yenye itakuwa na skrini kubwa ya mwatu wa Ngai. Hiyo ilikuwa ni mimi naambiwa, skrini kubwa ambaye inaenda ikitangaza mkutano, kisha yangu inawekwa pale. Nikaambiwa ya kwamba nitakuwa na cathedral ambao ni nyumba kubwa, watu wanatoka kila mahali, mpaka tao Nakuru, mpaka wapi, mpaka wapi, wanajaa huku. Tunatengeneza mikutano mikubwa na watu watakuwa wakipona. Na parking imetengenezwa kubwa ya washirika wale ambao wanakubali kupelekana, sababu qualification ni kuwa mwaminifu na wengine. Fuata vile tunasema, ili na wewe ushirikishwe katika baraka.
Arogocwo Mwathani. Mambo mengine unaweza sikia ama una muma turanyuithio. Kwani tunataka tufuate mahali pamoja kama nyumba. Wewe kama hutaki itoke. Hakuna kupigwa. Wewe fanya tu vile vile unataka. Lakini baraka zinakuja kwa wale waamini. Naje wega. So baraka zikiingia na wewe kuwa tayari uwe wa baraka kwa mwingine. Usiwe wa baraka peke yako, kazi yako ni mimi, ni mimi. Ikikuja gawia wengine, wacha wengine wapate baraka. Hebu soma sasa Yeremia
Yeremia ni 1:19.
1:19.
Nao watapigana nawe,
Ati watapigana, ukibarikiwa watapigana rafiki,
lakini hawatakushinda.
Lakini hawatakushi. Unaona wanapanga, wanaweza kuwa kipanga tondu ũiru nĩ mũingĩ. Kuna marafiki wengine si wa hapa wanapigana, ni wengine wakikuja kupiga wewe kwa vile Mungu amekuinua. Mwathani akumio. Kwa vile Mungu amefanya nini? Amekuinua. Watajaribu vile watakuangusha, lakini Mungu anasema aje?
Maana mimi hawatakushinda. Maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Haleluya. Watajaribu kupigana na wewe. Ambia jirani yako, watajaribu kupigana na wewe vile wamezoea, lakini hawatakuweza, maana Mungu atakupigania. Ninaona wengine hawaambii mtu, ananiangalia tu. Ni hamwe kanitha-inĩ. Ambia huyo mwingine tafadhali, Mungu amesema ukibarikiwa watajaribu kupigana na wewe, lakini hawatakuweza, maana Mungu atakupigania wewe. Amuorote atakupigania wewe. Amen. Haleluya. Maana baraka zinanukia. Baraka zinafanya nini? Sema any time, any moment. Baraka zangu zinanijia. Tusimame kwa jina la Yesu. Kama unaamini baraka zinaingia, simama na miguu yako na usimame kama unachangamka. Mundu ereirwo bengi kwa ikio ngiri 30 kana ngiri 50. Praise the Lord. Nataka ushike jirani yako, mwambie baraka zangu zinakuja. Mwambie ninangojea baraka zangu. Guza huyo mwingine na umwambie kwa ujasiri, nitetereire irathimo ciakwa. Ninangojea baraka zangu. Hii, mwambie hii mwaka ni wangu. Ndumugeithie wega oke. Ndĩrona andũ kaĩ mũboekete atĩa ũmũthĩ. Kai, ndũthiũrũrũke. Siwambie huyo mwi. Hiyo ni njia moja ya imani. Sukuka ambia watu wa watatu, wa watatu, watatu, wanne, wanne. Waambie niteteire irathimo ciakwa. Mwambie, ni imani. Ni imani. Mwambie ninangojea baraka zangu. Amwire ukenete, I am waiting for my blessings. Mwire wega na uongeze mambo mengine. Ninangojea baraka zangu. Haleluya. Haleluya. Ninangojea baraka zangu. Tunangojea baraka zetu. Sema hii mwaka ni wangu. Sema hii mwaka ni wangu. Kama mimi niwe ningeinua mikono nichukue vizuri. Hii mwaka ni wangu. Na nitapokea baraka zangu katika ulimwengu wa kiroho na kiasili. Ninangojea baraka katika hii mwaka. Mimi sitakufa mapema, sitagonjeka, sitapata shida, maana hii mwaka ni wangu. Hii mwaka ni wangu. Baba wa mbinguni, nishirikishe katika baraka zangu, na sitafuatwa hii mwaka, sitazuiliwa hii mwaka, sitapingwa hii mwaka. Minyororo yote ikatike katika jina la Yesu. Na hii mwaka ninatangaza, hii mwaka ninatangaza mitego yote nimekuwa nikitegwa nayo, nimekuwa nikitegwa nayo, Ninatangaza nikiwa hapa katika madhabahu ya Bwana, hiyo mitego yote imevunjika, imevunjika, imevunjika katika jina la Yesu. Ninaomba na kuamini. Shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia vizuri, shangilia vizuri. Weka maua, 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 maua. Haleluya, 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 haleluya. Fanya kama mimi. Haleluya, haleluya. Nimepokea baraka zangu, nimepokea baraka zangu. Mwezi wa Januari, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10 na mwezi wa Disemba wa mwisho. Na ninashangilia tena. Haleluya! Yeah! Haleluya! Yeah! Baraka zangu nitazipokea. Matigire matũthika nĩguo tũhuke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ tĩri watũnungĩrĩra. Mbeũ ya Ngai ndĩũma. Ithuĩ twĩ mbegũ, ithuĩ twĩ mbeũ ya Ngai, no ĩrĩrĩma rĩngĩ. Biblia inasema ya kwamba kwani kunayo matumaini. Muti ukikatwa, si wamekukata miaka nyingi, ona angĩ makũnyitaga makauga atĩ hataendelea. Ona kanitha ũyũ wanahoerwo mũno, reke ndĩmwĩre kama hamjui ati kanitha ũcio ndũgũthiĩ na mbere, watabaki watu wachache. Hiyo masauti yote tunatangaza siku ya leo, yote ni mkosa. Tutaendelea, tutasimama, tutaongezeka. Panua hema yako ya baraka zako, panua pande ya mbele, panua pande ya nyuma. Tutaendelea, waseme wasiseme, wapange wasipange, tutaendelea manyumbani kwetu, katika maisha yetu na katika kanisa. Mimi nangojea kuona magari zikipakiwa, zinapakiwa huko. Nini muranyita? Mimi nangojea magari kipakiwa huko na wamama na wanaume. Haleluya. Makaumagira na kibeti kia goro. Haleluya. Na nguo cia goro. Na ti andu mararehe ati 50 haha. Haleluya. Hiyo ndio maombi yangu kwako. Andu mararehe ngiri magana. Kuri ukurehete milioni. Masheki cikandĩkwo gũkũ. Pokeeni hizo baraka. Pokeeni hizo baraka. Hey. Haleluya. Haleluya. Ati ukona turauga nĩ tũkaruga rĩna. Andũ merutĩre. Ũkona rĩu njauta ndũrũme igĩrĩ. Ũngĩ uta ndegwa. Haleluya. Mwingine amelete, ameenda supermarket amelete gunia cia mĩcere. Haleluya. Haleluya. Tikwambia kũta atĩ nĩ nyama cigana. Ĩ nĩ mũraelewa? Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ. Haleluya. Ngai nĩagatũma maũndũ magĩrĩre. Ihinda nĩ ikinyu. Ihinda nĩ ikinyu. Ngai witũ atũiguĩre tha. Maithori marĩa mothe twanarĩra nĩ aroka gũtũgiria maithori. Ile machozi yote amekuwa tunalia, anakuja kutupanguza hiyo machozi. Wengine tuna shida kujitetea. Unaona mtu amenyamaza, si ni kweli? Tuna shida kujitetea. Unaona mtu ananyamaza, unafikiri umemshinda. Lakini ni vita ilikuwa inaendelea. Wakati imefika ya wale ambao wameangushwa na shetani na mambo mengi ambayo haifai kifinancially na mambo mengine ya baraka za kila aina. Sasa imefika wainuliwe tena wale wameangushwa. Wakati imefika wafanye nini? Wafanye nini? Kama Bartimayo alisema aje?
Yesu ni rehemu. Na sisi sasa tumeomba, lakini mwaka na kusema tuinuliwe tena. Mama anakuja kilia kilia, akijificha nyuma ya watu, sababu anajua mwaka wake umefika ya kupona kutoka damu. Haleluya. Anafuata anafuata Yesu mahali, na sisi tutafuata fuata kwenye Yesu wa ako, na ni hapa kwa hii madhabahu. Hapa kwa hii madhabahu. Hapa wapi? Hapa kwa hii madhabahu. Kuja uguse. Kutoka hapo mambo yako iwe sawa. Kuri mundu guku utari wathiĩ saruni. Nĩ njũĩ. Angĩ tũtiĩkĩraga gatambaya tondũ nĩ tũrenda mũno. Twarie ima.